Naam, Bonga Boli Michael Were Mohosia, ni mwezi ama msimu wa kindumbwendumbwe cha dimba la dunia ama mbilinge mbilinge za michuano ya kombe la dunia. Mataifa kadha wa kadha yanakusanyika katika mataifa matatu husika. Nazungumzia Marekani, nazungumzia Canada, nazungumzia pia vile vile Mexico. Timu kadha wa kadha kutoka bara la Afrika wametua kule, Uropa, Asia, nazungumzia kote kote duniani. Macho yote sasa ndani ya mwezi mmoja kuanzia Alhamisi hii, kindumbwendumbwe, vijana miamba wakishuka katika nyuga mbalimbali kwa ajili ya kupambana ama kuwania taji ambalo kwa hakika linathaminiwa pakubwa sana duniani. Bingwa mtetezi si mwingine bali ni Argentina. Unakumbuka mwaka 2020 wakibeba taji hilo, maanake ilikuwa ifanywe wakati huo, lakini ikasongezwa mpaka 2022 kutokana na janga la corona. Messi akanyanyua taji, wengi walikuwa wamesubiri kuona jenge kwendaje. Messi hatimaye, wakina Lautaro Martinez walikuwepo, wakafanya vya kwao katika taratibu za kuweza kubeba ubingwa. Ilifanyika kule nchini Qatar. Wakati huu sasa pambano ama michuano hii inafanyika katika mataifa matatu. Kumbuka mara ya mwisho Marekani kuwa mwenyeji wa mashindano haya ni mwaka 1994, 1994 Marekani. Fainali kuu wanafika Argentina dhidi ya Brazil. Brazil imebeba watu kama wakina Aldair, imebeba watu kama wakina Dunga, captain mwenyewe alikuwepo, kipa Taffarel, nakumbuka kipangua mikwaju ya penalti, kina Baresi wanapiga lakini wanaambulia patupu mzee. Alikuwepo mchezaji Delima Ronaldo, wachani huyu Ronaldo, huyu mwingine Ronaldo, the original Ronaldo, eh? Ronaldo Delima mwenyewe, unaona, alikuwepo kipa kwa maana Dida, eh? Bado ni vijana vijana wakati huo. Walikuwepo akina Romario, akina Bebeto, akina Cafu, Rivaldo anakuja baadaye, unaona. Romario ndio nimemtaja. Kikosi kilikuwa kimesukwa, yaani wale mawinga wanateleza kule pembeni kushoto ama kulia, jamaa wanapiga mavipas makombora ya mbali. Unaangalia ubora wa mchezaji kama Romario katika ubora wake, red hot. Upande wa pili unaangalia wapo wakina Baresi, wakina Roberto Baggio katika ubora wao kipindi hiko. Nakumbuka baada huyu kupoteza mkwaju wa penalti, ilikuwa ni pigo kuu, unaona Roberto Baggio kwa Italia, mpaka mwandishi mmoja akasema a man who died on his feet for minutes, eh? Baada ya kupoteza mkwaju wa penalti alisimama pale na kaangalia ardhi. Mambo mazito. Hata hivyo alikuja akabeba taji hilo mwaka 2006. Nakumbuka kina Materazzi wakati huo. So unapozungumza michuano ya dimba la dunia, ni taji ambalo watu wengi sana wanaikumbatia, wanaikubali. Unaona, Demetrio Albertini, Donadoni, unaona baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo wakati wa World Cup. Nakumbuka wakina Roberto Baggio, wakina Antonio Conte huyu ambao unamuona kwa sasa mwalimu alikuwepo, Massaro Daniel, ndugu yangu, unazungumza mpira wakati huo. Anyway, inaenda na dunia inaenda ikibadilika. Kwa hiyo wakati huo hakukuwa na VAR, soka iko imeenda mambo na digital kupindukia, manake this time round mpaka mpira wenyewe kuna gadgets ndani, yani ina detect kila kitu, imevuka mstari ama hujavuka mstari, unaona. Ni mambo ambayo tunaangalia. Wakina Paolo Maldini walikuwepo, unaona. Maldini unajua ni generation karibu tatu zimecheza ngoma. Kwa hiyo unapoangalia kikosi hiko, wakina Baggio, wakina Zola na kadhalika. Kwa hiyo katika hii ni generation tofauti. Wakati huu nakumbuka Nigeria wanakutana Italia. I think referee wakati huo alitulalia mbaya sana. Wakina Mokachi, wakina Okocha, wakina Chidi Nwanu, unaona walikuwepo marehemu Keshi Steven, Uche Okechukwu, Taribo West wanakuja baadaye, Peter Rufai marehemu kwa sasa alikuwa mdakaji. Namzungumzia Rashid Yekini Kimbunga kule, yule ambaye alikuwa na mshambuliaji nyota ama mshambuliaji kiongozi na kadhalika.
Leo hii bara la Afrika inasukuma timu takriban 10, wakati ulikuwa ni timu 4 ama 3, watu wakapiga kelele zikafika 5. Angola wakati mmoja wakiwakilisha taifa bara la Afrika. Manake nakumbuka wakati huo 1994 Roger Milla was the oldest player uwanjani, anapewa opportunity ya kucheza, na ilikuwa ni kutokana na masharti ya rais kwamba lazima ahusishwe ama ajumuishwe kikosini. Paul Biya mpaka kesho bado ni rais. Alifunga goli moja against Russia walipochezea kichapo cha magoli 6-1. Ole Selenko nakumbuka alikuwa anawafunga kipendavyo. I think alipiga hat-trick wakati huo. So katika hili football is so sweet, yani mbwembwe, udambu udambu ambao unashuhudiwa dimbani, raha ya jinsi wachezaji wanavyopiga miguso, patterns, formation, individual brilliance ama skills, mbinu za walimu, kupagawa kwa walimu kwenye chaki, mashabiki kucharuka, unaona ndio raha football. So wapo ambao watakuwa wanashuhudia hizi ngoma dimbani na wapo ambao watakuwa wanashuhudia kwenye migahawa, wengine watakuwa wanashuhudia katika sebuleni mwao ama bedroom, inategemea uko wapi wakati huo. So this time round Africa imepeleka timu kadhaa takriban 10. Kuna Mbweha wa Jangwani Algeria, kuna Misri kwa maana ya wana Farao wakina Mo Salah watakwepo, kuna Morocco unaona wapo pale, tuweze kuona je wakina Hakimi wana yapi ya kufanya, wanaitwa the Atlas Lions. Unaona kuna Simba wa Teranga, mabingwa wa taji la bara la Afrika, Senegal wenyewe kina Sadio Mane wapo, unapotaja kina Cisse, unaona baadhi ya wachezaji ambao kwa kuangalia unasema yes, unaona kina El Hadj kituko kile alichofanya kwenye fainali, anaburura mtu inakuwa ni penalty, ikawa ndio hivyo. Mendy kipa yupo, unaona yani kikosi kimekwiva, kocha pia yupo. Nimeona akipigwa tero kwa kuingia uwanjani, wanapoingia Marekani wanaanza kuchunguza chunguza, yani wana search is very much normal, you see. Simba wa Teranga Senegal wapo, wanatembo kutoka Afrika Magharibi Ivory Coast watakuwepo. The Bafana Bafana Afrika Kusini wanaanza ngoma siku mbili zijazo dhidi ya mwenyeji kwa maana Mexico. Patachimbika. Shaona bwana. Na unapoangalia kuhusiana na wao, wamepangwa ama wameratibiwa pamoja na Czech Republic. Huyo Czech Republic walikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Karel Poborský. Wale wamtazama Euro 1996, Karel Poborský. Kisha baadaye Euro inayofuata na World Cup kulikuwa na mtu alikuwa Davor Šuker ama Davor Šuker, yule alikuwa Croatia. So katika hili pia kuna Japan katika kundi lao hili, na ni kundi A. Ngoma zote hizo zinapigwa pale Mexico. Nikiangalia uwanja wanasema kwamba ni knockout stage, Mexico City Stadium. Hapa ubashiri wangu ni kwamba Mexico ataongoza chati kwa maana table, na labda akifuatwa na Japan, because Japan they've really invested in football. So katika hili Japan they've got what it takes. I think wako na over 154 players wanacheza Europe. Kenya tulikuwa tumewazidi kitambo, wao walikuwa wameconcentrate kwa kuunda tu kamera, simu, gari. Japani unaona gadgets, lakini sasa umeona kwamba football is also another big industry. So wana wachezaji na the very disciplined, wanajituma, ile work rate yao iko juu sana. Wanafahamu fika kwamba ni wafupi, alafu hawana maguvu kama wenzao kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo wanatumia science sana ku outdo mara tatu mara nne ya kile ambacho wamezidiwa na wenzao kutoka mabara mengine tofauti. Nakumbuka Korea, Japan, hapa nazungumzia Japan bila Korea. Wote ni hali moja tu. Maanake hawa Korea mwaka 2002 pamoja na Japan ndio walikuwa wenyeji wa michuano ya dimba la dunia. Germany na Brazil wakikutana fainalini, Brazil ikawakunguta mawili. Nakumbuka kipa pale alikuwa anaitwa Oliver Kahn, Red Hot wa Bayern Munchen wakati huo. Na upande wa pili tulikuwa na kina Ronaldinho, Rivaldo, Roberto Carlos. Tulikuwa na Ronaldo de Lima mwenyewe. Alikuwa amenyoa kitu fulani hapa kama Sio kiduku, ni kama ndege fulani inaitwa kongojore, kanywele hapa hivi. Unajua at that time alikuwa na injury na story mingi ilikuwa ni kumuhusu, mara injury watu so ikabidi anyoe hicho kiduku hapa hivi ili story shift. Unajua pia katika football kuna propaganda kutosha, ni kama serikalini tu kushift attention, lakini mwisho kaibuka kidedea. So katika ili kundi A, Mexico, Bafana Bafana Afrika Kusini, South Korea pamoja na Czech. Mimi naona mchezo wa kwanza kati ya Mexico na South Africa, Mexico aenda kupata magoli 3 aidha kwa 0 ama kwa 1. Kwa hiyo ubashiri wangu wa awali tu ni kwamba Bafana Bafana anaangukia pua. Ukiangalia quality ya Mexico ukijaribu kulinganisha na upande wa Bafana Bafana ni vitu viwili tofauti. Korea, South Korea dhidi ya Czechia, I think ndio Czech Republic, nampa Korea nafasi dhidi ya wenzao kutoka Euro. Na upande wa pili sasa ni pigo kuu kwa mwamuzi kutoka bara la Afrika, hususan Somalia, kwa maana yake Omar Abdulkadir Artan. Manake alipofika nchini Marekani, sijui kama ni katika uwanja wa ndege wa Dallas ama JF Kennedy, akanyimwa entrance, uhuru wa kuingia. Kisa na maana, Somalia ni mojawapo mataifa ambayo Marekani imewekewa vikwazo takriban mataifa 56. So Somalia ni mojawapo mataifa ambao watu wake hawaruhusiwi kuingia Marekani. Umoja kumekuwepo na mvutano kati ya Marekani na Wasomali wa Marekani ambao wana asili ya Somalia, ambao kitovu chao ni kule Minneapolis, jimbo la Minnesota. Zile sekeseke za ufisadi, upigaji wa hela, walipiga hela kupitiliza. Unaona, zingine nasikia zinatumika Kenya kwa ajili ya kufanikisha miradi yao majengo, zingine kule ni Ulaya, zingine zimerushwa kule Uturuki na kadhalika. Kwa hiyo na tena kuna mvutano kati ya Rais Trump na yule seneta wa Minnesota kwa maana ya dada Omar, unaona. So akisikia tu anything Omar, anasema wewe jipe shughuli. Na pia kuna mashabiki wamenyimwa wa ruksa ama visa ya kusafiri kwenda nchini Marekani kushuhudia michuano hii. Wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliuma nje, na sasa kuna ile ugonjwa wa Ebola kidogo sasa ndio imefanya mambo kuwa magumu zaidi. Lakini pia unapozungumzia mataifa, kwa maana mashabiki kunyimwa opportunity, Ghana walikuwa wanatuma mashabiki wapatao 150, walinyimwa 157, wakapewa mashabiki watatu tu. Wasema mashabiki wengine mtawapata kule. Lakini pia naelewa kwamba kuna baadhi ya mataifa watu wakifika nchini Marekani wanatorokea kule, wanakataa kurudi makwao. Unaona, wanatafuta asylum, na ndicho kitu ambacho utawala wa Donald Trump haitaki kabisa katika taifa lake. Anasema kwamba security na welfare ya wananchi wa Marekani ipo mikononi mwake. So the interest of the American people comes first, ikiwa ni security, health na kadhalika. So katika hilo Omar Abdulkadir Artan ndio hivyo, safari yake imegonga mwamba. He's a very good referee, by the way. He has worked for it, he has earned it. Lakini sasa mtego wa panya ushiko waliomo na wasiokuwemo, ametupwa nje. And he was the only representative from Africa as a center referee. So I was asking myself, why can't the football governing body FIFA iamue kumpeleka either Mexico ama Canada? Lakini wamesema walikuwa washapanga kila kitu, so it's beyond them. Kwa mujibu wa jamaa anaitwa Ben Jacobs, anasema FIFA confirm Omar Abdulkadir Artan can't officiate at the World Cup after being denied entry into the United States. Unaona? The Somali referee is one of Africa's most respected officials. Somali's Ministry of Youth and Sports says Artan traveled with a valid US visa. It was a valid US visa. Now, why give him visa akifika kule anakatazwa na hizi pesa zimelipiwa tayari? Yet Somalia is on travel ban list introduced by President Trump's administration. So here apparently labda pengine FIFA ingekuwa imefuatilia kitambo na kufanya maamuzi.
By the simple fact that Somalia iko kwa list ya travel ban ya Rais Donald Trump, there's no way anybody from Somalia can enter USA because he's still fighting some of characters ambao wana asili ya Somalia kule, ameweka kisasi nao, and some other countries including Tanzania, unaona. So FIFA is not involved in host countries' immigration processes, including visa adjudications, and has been informed by authorities that Mr. Artan's status will not be changed at present. So hawezi wekwa mahali popote pale. In line with previous FIFA events, a host government ultimately determines who receives visa and who is admitted into their country. So it's upon the US government to decide whether atakuruhusu or not. Na hiyo kwa kila country ina sheria zake. Ukija Kenya wana sheria zao, ukienda Tanzania wanaamua wanavyotaka. So it happens. So let us wait and see how things gonna pan out. When you talk of Group A, we've already seen ni South Africa, Bafana Bafana. Unazungumzia South Korea, Czechia pamoja na Mexico. Na katika hili nishakwambia tayari, wekea Mexico kupiga hatua, wekea South Korea to proceed. South Africa, Bafana Bafana, so unfortunate. How I wish wange prosper ama wange proceed, but at least waende kupata ile mhemko tu mapema. Sawa na Czechia, they'll be traveling back home immediately after hatua ya makundi. So kwa sasa it's up to them. But anyway, football is not logic. I don't want to mean that itakuwa automatic, but that is my projection or my prediction. So Mexico 3, South Africa 0, or Mexico 2, South Africa 0, or 3-1 if possible. It happens in the game of football. Another group, this Group B, we're going to be seeing on Friday, Canada playing Bosnia, and USA playing Paraguay. Paraguay is one of the most serious teams, huh, in the world when it comes to World Cup. I think, was it Uruguay or Paraguay? There's difference between Uruguay and Paraguay. They are neighbors anyway. That will be on Saturday. Then South Korea versus Czechia. South Korea will win against Czechia. So on this, give it to South Korea, Mexico. Group B, Saturday, Qatar versus Switzerland. Switzerland's gonna win. Embolo, I don't know if he has been allowed to enter USA because alikuwa amezuiliwa. Then on Sunday, there's Brazil versus Morocco. Brazil versus Morocco on Sunday, 1 a.m. Yani wakati mmelala au mnaenda kuamka on Sunday, mtaka muamke mkienda kazi. Give it to Brazil 2-1 or 2-0. Switzerland win. So bwana, mkiweka pa bets pia mnanikumbuka. Keep it Bonga Tube Media, Habari 254 and Bonga Ball Sports, ladies and gentlemen. Manake hapa ni mbilinge mbilinge ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2026.